Asubuhi ya leo tutakwenda kuliangalia neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20. Mwambie jirani yako, jiandae kubarikiwa na Mungu. Mungu ameachilia roho ya ustawi. Wewe uliyetekwa, wewe uliyekuwa umefungwa, yule aliyekuteka hatakuwa salama, na yule aliyekufunga hatakuwa salama. Kama ilivyokuwa Babeli, alivyowachukua Israeli uhamishoni, hata kama Bwana Mungu aliruhusu, lakini waliporejea wana wa Israeli, watekaji hawakuwa salama. Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Ninakufurahia kunipa uzima na afya ya kusimama mchana wa leo tena, maana wewe ni Alfa na Omega, maana wewe ni mwanzo na mwisho, maana wewe unatawala na kumiliki. Uaminifu wako ni wa ajabu, matendo yako yanatisha kama nini. Wewe ni kila kitu Bwana wetu. Wewe ni moto ulao, moto ulao. Watakatifu tunakuwepo kwenye moto ulao tukiwa salama, maana sisi ni watoto wako. Sema nasi, ongea nasi. Tunautazama mwezi wa saba kwa moyo wa shukrani, maana wewe ni Baba, maana wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Ninakurudishia heshima na utukufu kwa yale unayoendelea kutenda. Bwana wa majeshi, tunakufurahia. Wewe ni Mungu unayeleta wana karibu ya kuzaliwa. Wewe ni Mungu unayezalisha. Wewe ni Mungu ambaye hutafunga tumbo. Utakapofika wakati lile tumbo unaliandalia mtoto wako mwaminifu mpako wa mafuta. Baba, wewe ni mwema na kuja mbele zako. Ninakushukuru kwa vile unavyoshughulika na kupigana upande wa kanisa. Asante kwa sababu umetutamkia leo kwamba unatupenda. Bwana unatupenda, Bwana unatupenda. Tena upendo upeo. Hakuna mtu anayeweza kumpenda rafiki yake kama vile ulivyotupenda sisi. Kutoa uhai. Sisi ni matokeo ya uhai wako. Tumetoka mbavuni mwako. Ulipotobolewa kwenye mikono na viganja vyako, sisi tulitokea. Asante Mungu kwa sababu siku ya leo unakwenda kuzungumza na kusema nami. Niko tayari useme nami kabla hujaongea na hao watu. Niko tayari unitie moyo kabla hujawatia moyo. Nipo tayari unionye kabla hujawaonya. Niko tayari uniinue kabla hujawainua. Niko tayari kunipa moyo wenye ngozi isiyoteteleka, ngozi iliyo imara, kupitia jina la thamani la Yesu Kristo. Baba Mungu, nimeomba, sote tuseme amen. Nitasoma maandiko marefu kidogo kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 15. Tutakuwa tukijifunza siku ya leo kusudi la kufunga na kuomba. Mungu anataka maombi ya kufunga na kuomba yawe na kusudi. Miezi tunayoiendea ni miezi ambayo Mungu anakwenda kukubariki. Hakuna baraka inayoweza ikakaa bila maombi. Kadiri unavyozidi kuomba ndivyo maombi yanasababisha baraka, hata kama itajaribiwa ibaki kama ilivyo. Mlango wa 20, Mambo ya Nyakati wa Pili, mstari wa kwanza mpaka wa 15. Ikawa baadaye wana wa Moabi na wana wa Amoni na pamoja na baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani.
Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako waliotoka Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akaelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe, e Bwana, e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele? Nao walikaa huko wakakujengea patakatifu kwa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na milima ya Seiri, ambao hukuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi walivyotulipa, wakija kututupa kutoka nchi yako ulioturithisha. E Mungu wetu, je, hutahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyaje, lakini macho yetu yatazama kwako. Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko. Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana huambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita siyo yenu bali ni ya Mungu. Amen. Ujumbe huu tunaweza tukafunga Biblia tukainuka tukamshukuru Mungu. Ukiugeuza miaka mingi iliyopita, ulikuwa ni ujumbe kwa ajili ya Yuda, kwa ajili ya Yehoshafati. Mataifa matatu yenye nguvu hodari kwa nyakati zile yalikuwa yameinuka, yameungana. Ule muungano wake ulikuwa ni muungano uliofanyika kwa siri bila kabila la Yuda kujua. Yuda akawa anashangaa, mbona hawa wa Moabi, wa Amoni na watu wa milima ya Seiri, mbona naona wanafanya mazoezi ya kivita pamoja? Mbona naona wana mikakati ya pamoja? Hakujua kuwa mikakati ile iliyoandaliwa yumkini kwa miaka 20 juu ya kuvuruga na kuwateka Yuda. Hakujua, yeye alibaki kuwa na Mungu. Haya mataifa matatu yana uhusiano wa damu na kabila la Yuda.
Waamoni na Wamoabi wana uhusiano wa damu kupitia Luti au Lot, kwa sababu hawa Moabi na Waamoni ni uzao wa Lutu kupitia binti zake waliomlevya. Na wa milima ya Seiri wanatokana na kaka mkubwa wa Yakobo anaitwa Esau. Watumishi wa Mungu, penda kujiheshimu. Na wakati mwingine jitahidi kuto kuongea ongea mambo ya wewe na Mungu kwa watu wengine. Ukianza kuongea ongea mambo ya wewe na Mungu kwa watu wengine, wakati mwingine unajitafutia vita visivyoruhusiwa, ila umekwenda kuchokoza. Jitahidi, naamini tunakwenda kubarikiwa. Ninavyozungumza tunakwenda kubarikiwa, sisemi unazo unakwenda. Nataka nikwambie kuna baadhi ya watu hapa ambao hamna chochote, mtakuwa chochote. Kwa sababu gani? Mungu kwenye maombi haya ya kutoka mwezi wa 7 kwenda mwezi Disemba, wakati wa kuomba, Mungu ataleta wazo kwako. Mungu ataleta idea. Utakuta mawazo mengi yanakaa, lakini wazo la Mungu halitaondoka. Na wakati mwingine wazo atakalolileta litakuwa kubwa kuliko akili yako, yaani kuliko wewe ulivyo. Ukiona jambo lolote lililo kubwa, vision au maono makubwa kuliko wewe ulivyo, hayo unayapima, unajua yametoka kwa Mungu. Ukiona ya maono yale ya kwako ambayo yanamilikiwa na bajeti yako, hayo sio ya Mungu, ni ya kwako kwa kujihurumia. Kwa hiyo baadhi yenu jitahidini, punguzeni tamthilia, mwanze kuangalia vitu vinavyofungua akili. Mkisikia kuna semina ujasiriamali, nenda. Ukisikia kuna jambo fulani, kuna shughuli moja, kuna zao limekuja, jitokeze. Mungu akitaka kukubariki ataanza kushughulika na ufahamu wako. Akitaka kukutanua ataanza kushughulika na ufahamu wako. Na ufahamu wako ili ashughulike nao ataleta majaribu. Wakati mwingine mwenye nyumba atakuwa mkali, anapandisha bei ya kodi ya nyumba kila wakati. Ukiona kuna kitu cha namna hii, Mungu anashughulika na akili yako kwa lazima. Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana ratiba na wewe. Anajua inawezekana. Tangu tulipookoka tulishughulikiwa ufahamu wetu. Alijaza roho zetu neema, lakini alishughulika na akili zetu. Sisi tuliokuwa hatuwezi kusimama mbele za watu tunaweza kusimama kwa sababu Bwana anashughulika. Mruhusu Mungu aweze kushughulika. Akina mama ni mashahidi, makuzi ya mtoto hayaendi kilele mama. Sijajua ni kweli, kuna wakati mwingine unaweza kumkuta mtoto anaugua mara kwa mara. Sisemi kwamba utengeneze mazingira ya uchafu ili augue mara kwa mara. Lakini mtoto anaugua mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Kumbe wakati mwingine anaugua mara kwa mara, yuko kwenye shughuli naye. Basi watumishi wa Mungu, sasa asubuhi hii ya leo, Bwana mchana wa leo, Mungu anataka kusema na wewe. Asubuhi tulikuwa na nirudie kwa haraka sana. Asubuhi tulikuwa na kumtafuta Mungu. Ujumbe wa asubuhi ya leo ulikuwa kumtafuta Mungu. Tuliona kwenye neno kumtafuta Mungu katika Biblia, Mungu akitaka kusababisha mageuzi yoyote au ufunuo wowote au uamsho wowote, jambo la kwanza Mungu ataachilia watu kuanza kumtafuta Mungu. Na tukaona kumtafuta Mungu maana yake nini? Kumtafuta Mungu tukasema kwa haraka haraka, kumgeukia Bwana kwa moyo wote, kwa kufanya maombi kwa bidii. Kumgeukia Mungu ni kumgeukia Bwana kwa moyo wote na kufanya maombi kwa bidii.
Yeremia 29:12-13 anasema, nanyi mtanitafuta na kuniona pale mtakaponitafuta kwa moyo wenu gani? Wote. Lakini pia tukaona kumtafuta Mungu maana yake ni nini? Ni kuwa na njaa, kuwa na kiu ya haki ya uwepo wa Mungu. Kuwa na njaa, kuwa na kiu ya uwepo wa Mungu. Kumtafuta Mungu pia tukaona ni kwamba ni kumwamini na kumtegemea Mungu kama msaada wako mkuu. Kumwamini na kumtegemea Mungu wako, huko ndio kwenda kumtafuta Mungu. Linakuja jambo, unamwamini Mungu na kumtegemea 100%. Tuna mifano katika Biblia, akina Ibrahimu walipomtegemea Mungu na kumtafuta, basi tunamwona Mungu alikuwa ndio tegemeo lao. Lakini mwisho tukawa tumesema hivi, kuna vitu kama vinne vile vinavyosababisha mfungo wako uwe wenye matokeo. Tukasema kuna vitu kama viko vingi tu, lakini unaweza ukavifanya vikawa vitatu, ukaviunganisha vinne vikawa viwili. Lakini jambo moja tukasema hivi, mfungo wenye mafanikio lazima uwe mfungo wa kujikana. Kujikana maana yake kujikana, mfungo maana yake ni kuacha chakula. Kuacha chakula huwezi ukakiacha kama hujajikana. Yesu anasema mtu akitaka kunifuata mimi na anifuate na ajikane, ajitwike msalaba. Kwa hiyo kujikataa, chakula hiki mdomo nataka, mate yamejaa mdomoni, harufu hiyo, rafiki zako amekujaribu, amekuingiza na kupatia ofa, lakini unaamua kukikataa kile chakula. Mfungo wa namna hiyo lazima uwe na mafanikio. Lakini tukaona kwamba sio kukataa chakula. Leo watu wanaacha kula lakini hawana matokeo mazuri, kwa sababu kujikana si kuacha kula chakula tu. Pia kama wewe ni mtu unayeweza kipindi cha kufunga na kuomba, punguza shughuli zinazopunguzika. Haimaanishi tuache kwenda kazini. Kuna shughuli zisizo za muhimu, punguza, zingine ni za kwako mwenyewe. Lakini kujikana, tukaona kwamba wakati wa kujikana, jitahidi ikatae simu yako, uikane simu yako, mwambie simu, ninamtafuta Mungu wangu kwa siku hizi tatu. Kwa hiyo nakwambia sasa nina bando lakini sitaingia humo sasa kwa muda kadhaa, ninataka niwe na wakati na Mungu wangu. Leo ni miongoni mwa uraibu, sijui naita uraibu. Uraibu ni kitu ambacho kimeshakuwa chronic, yani huwezi kwa kiacha. Leo simu ni uraibu. Mtu yuko tayari ashinde bila kula, lakini asikae saa moja bila simu. Sisilaumu simu. Simu imeturahisishia mambo mengi, lakini simu imetuharibu kwa mambo mengi. Humo kwenye simu kuna vitu vingi vya ajabu, lakini mimi kwa taarifa yako, kuna vitu vingi nimevifaidi ndani ya simu. Inategemea ufahamu wako na akili yako ikoje. Tukaona jambo la pili, vitu vitakavyosababisha kuwa na mfungo wenye matokeo makubwa ni kujinyenyekeza. Tuliangalia kujinyenyekeza maana yake nini? Kujinyenyekeza, baadhi ya makabila wametufundisha kujinyenyekeza kwa nje. Sisemi ni kubaya na wala siingilii. Mungu akubariki, kwa sababu kilichoko nje kinaweza yumkini cha ndani kinaweza kuwa vile vile. Lakini neno kujinyenyekeza ambalo tulisema uwe tayari kurekebishwa na Mungu. Akikwambia kitu acha. Roho Mtakatifu anapokuwa kwenye maisha yetu huwa ni kiongozi. Utaanza kuona kuna baadhi ya vitu anakuzuia. Hilo sio somo letu leo. Unaweza ukawa umeenda wakati mwingine kwenye shughuli zako, kwenye kazi zako, kwenye huduma zako. Roho Mtakatifu hana mipaka. Roho Mtakatifu anawatumia kwenye madhabahu watumishi wa Mungu. Na Roho Mtakatifu anawatumia wafanyabiashara kwenye biashara zao.
Roho Mtakatifu anawatumia wakulima kwenye kilimo chao. Roho Mtakatifu anawatumia wapiga vyombo katika vyombo vyao. Kuna maeneo tu ambayo upana ambao Bwana anauweka. Ndio maana mtu mwenye Roho Mtakatifu ana kitu cha zaidi. Ni mkulima wa zaidi ya wakulima wengine, kwa sababu wakati mwingine wenzake wanapokwenda kupanda, unakuta Bwana anamwambia usipande, sio wakati wake. Wakati mmezoea zao hili, unakuta wao amekuzuia. Kwa hiyo tukaona kwamba ni kujinyenyekesha, ni kukubali kile ambacho Mungu anakuambia. Na bahati mbaya Mungu anaongea kwa vitu, ana aina nyingi za kuongea. Inatakiwa uwe makini na mnyenyekevu anajua. Mimi nilipokuwa tumeanza kazi ya Mungu pale Sawili kwa mara ya kwanza, nilitembelewa na, yani nilikuwa ni miongoni mwa watu pale, tunaishi makambini. Kulikuwa kuna meneja wa mradi wa misitu, namkumbuka sana, alikuwa Mr. Mtui. Siku nikawa yeye ni mtu sio muongeaji sana, watendaji wazuri si waongeaji sana, na waongeaji sana si watendaji wazuri. Lakini watendaji wazuri, waongeaji sana tunafaidika nao. Wanaongea afu unachukua kile unakitendea kazi. Kwa hiyo tukakutana naye, tulivyokutana naye akanisalimia. Alikuwa na neno, habari gani bwana? Kila kitu bwana, yeye na neno hilo. Nikasema nzuri bwana. Akasema wewe unaitwa nani bwana? Nikasema mimi naitwa mchungaji Mwenda. Ah, wewe ndio mchungaji Mwenda. Wewe ndio mchungaji wa fulani. Akamtaja meneja wa kiwanda pale, alikuwa nasali pale, alikuwa mzee wangu. Nikasema ndio. Akaenda moja kwa moja akasema nenda katafute shamba ekari 20. Wapi? Matanana. Ukishatafuta zile shamba ekari 20, mimi nitakupa miche ya kupanda. Halafu akaniambia ukianza niko tayari kukupatia hata wanaofanya kazi kwenye mradi wa misitu wakakupandia shamba lako. Unyenyekevu. Si unaniona mimi mnyenyekevu? Lakini hapo sikuwa mnyenyekevu. Kwanza anayeniambia hajaokoka. Anayeniambia hasali kwangu. Halafu ananiambia mambo ya dunia. Mimi nifikia ataniambia mambo ya wapi? Ya mbinguni. Lakini lile alivyokuwa anaongea nilianza kuwa na maswali, kwa nini mimi aniambie? Kwa nini nikatafute shamba? Kwa nini? Kwa nini? Matokeo yake nikaanzisha kuorodhesha changamoto za miti. Kuna moto, kuna fire line kila mwaka. Mwaka wa kwanza ukapita, wa pili akanirejea. Vipi bwana? Baada ya mwaka tatu hakuongea na mimi tena. Miaka mingi imepita, nikawa kwenye maombi ya kufunga na kuomba tu. Mungu nibariki. Wewe umesema utatubariki mara 100 kwenye dunia hii na kisha ufalme wa Mungu. Nikaambiwa, naambia nilishakubariki. Tayari yule mtu nimleta kwako. Unyenyekevu si kuonyesha kupita pembeni ya mtu. Ni sehemu ya unyenyekevu. Lakini unyenyekevu ni kutenda kile ambacho Mungu anakuambia. Ilikuwa mimi ni kazi yangu ni muhoji Mungu. Umenileteaje mtu huyu? Kabla mimi sijamhubiri injili kanihubiri uchumi. Angeliniambia nimemtuma kwako, angeliniambia nenda. Leo singekuwa hapa nilipo. Ekari 20 ningekisha kuwa nimeshavuna, nimevuna, nikapanda, nikavuna, nimepanda. Maana ni miaka 30 iliyopita, mama nami analikumbuka. Kwa hiyo kuna umasikini mwingine ni kwa sababu si wanyenyekevu. Bwana anasema na wewe unamgomea. Kinyume cha unyenyekevu si kiburi. Nikimwambia njoo mtoto njoo, hapo akifanya hivi maana yake nini? Nikimwambia Amos njoo, hapo ananiwekea hivi. Nikimwambia Amos njoo akaja, ndio inaitwa unyenyekevu. Na kutangazia, ili uwe na maombi ya mafanikio lazima uwe mnyenyekevu. Lazima umkubali Mungu anapokuonya. Lazima umkubali Mungu anapokufariji.
Lazima umkubali Mungu anavyokuambia acha tabia hii. Lazima umkubali Mungu kwamba acha vitu vya namna hii. Kuna wakati mwingine Mungu huweka ndani yetu kama kukosa amani. Uko mahali umekosa amani. Yote hayo ukiona umekosa amani, uliza kwa nini nimekosa amani. Ni kiashiria, nayo ni lugha ya Mungu. Anasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Tunaiendea miezi 6 mbele yetu yenye ustawi uliopitiliza wa kiroho, wa kimwili, na Bwana anakwenda kukagua hata yale magonjwa ambayo tayari wanakutazamia wakati wowote, na alama imeshaonyesha hufikishi miezi 5. Bwana anakwenda kukuondoa, kuyaondoa, maana yeye anasema mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kabisa wameshaanza kukuuliza, vipi Bwana Mwandu, mzima? Ah, mimi mzima. Mzima kweli? Wewe endelea kusema mimi ni mzima. Mzima kweli, usiku nalala wewe. Tayari wanajaribu kupeleleza, huyu anajua tayari hulalagi usiku. Lakini hata kama kuna vitu vimeshafanyika, Bwana anakwenda kuweka kiu ya kumtafuta Mungu. Na tukishaanza kumtafuta Mungu, Mungu anakwenda kufanya mambo yaliyopitiliza. Watumishi wa Mungu, tukawa tumeangalia kitu cha tatu kuona kwamba vitu vinavyoleta kujinyenyekeza, lakini tukaona Mungu anaangalia jinsi tunavyomtegemea. Sasa muda wetu si rafiki, tuende kwenye eneo la pili ambalo ni saa hii, kusudi la kufunga na kuomba. Tumesoma kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20. Ukisoma mlango wa 19 ulikuwa ni mlango wa matengenezo. Ulikuwa ni wana wa Israeli chini ya Yehoshafat wamefanya matengenezo, na wanasema hofu ya Mungu ikawa juu yao. Ninakuomba na kualika binti yangu, mama yangu, dada yangu, kanisa, wazee, kila mmoja, ninaomba tunapoendea hii miezi 6, hofu ya Bwana iende pamoja nasi. Uchumi ni kitu kigumu. Uchumi una vita vyake. Lakini tukiwa na Bwana wa vita, watajitahidi kuvuruga uchumi wetu, lakini Bwana atasimama asiyeshindwa na kutuimarisha, lakini kwa sharti la kumtafuta. Sasa tumesoma hapa kwenye kitabu cha Yehoshafat, tunaona kwamba kufunga na kuomba lazima kuwe na kusudi. Kwa nini unafunga na kuomba? Kwenye kitabu cha kitabu hapa ukiangalia kusudi la Yehoshafat kufunga na kuomba, jambo la kwanza alikuwa anafunga na kuomba ili kukomesha kuonewa. Ameonewa, sasa anataka kukomesha. Sitaki tena, uwe mwisho. Sitaki tena. Hawa Moabi, hawa jamaa, tumekuwa na vita muda mrefu. Tunapotoka nchi ya ahadi, tunapotoka nchi ya Misri, tunakuja walitusumbua. Ukisoma hata kwenye maandiko pale, tunamwona Yehoshafat analalamika kwa Mungu. Hawa jamaa mbona wanatufuatilia sana? Tulipokuwa tumetoka Misri, hawakuturuhusu tupite. Tuliwaambia kama maji tutayanunua, kama chakula tunafanya, lakini wakatugomea. Na ndugu zetu wa milima ya Seiri wanatujua, Ibrahimu yote ni chimbuko letu, lakini wanatutendea maneno haya. Jambo la kudumu, vita vya kudumu, tatizo sugu linatupeleka kufunga na kuomba. Utakapoanza kuona kuna jambo sugu, jambo gumu, kuonewa, kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 58 mstari ule wa 9. Niruhusu nisome kwenye tafsiri hii. Wewe soma hapo kwenye nani yako. Isaya 58 mstari wa 6.
Biblia inasema hivi, mstari wa 6, la mfungo ninaoutaka mimi ni huu, kuwafungulia waliofungwa bila haki, kuziondoa kamba za utumwa, kuacha huru wanaokandamizwa, na kuvunjilia mbali udhalimu wote. Tafsiri hiyo bado ni nzuri tu, haina shida. Lakini kwa nitaka kwa eneo hili nikazie kwa msemo huu. La mfungo huu ninataka mfungo ninaotaka mimi ni huu, kuwafungulia waliofungwa bila haki. Maana yake ni nini? Kuwafungulia waliofungwa bila haki, kukomesha uonevu. Kufungwa bila haki ni kuonewa. Hasemi una haki za kufungwa, anasema kuwafungulia hao waliofungwa kwa haki. Maana yake mfungo ninaoutaka mimi unaoshughulika na uonevu. Sasa tunaweza tukaangalia uonevu maana yake nini? Kunaweza kukawa kuna uonevu kwenye uchumi wako, kuwafungua kwa haki waliofungwa bila haki kwenye uchumi wao, waliofungwa bila haki kwenye afya zao, magonjwa yao. Ukimtazama Yesu kwenye maandiko utamwona Yesu kama Yesu akiwa amepanda mlimani, ameenda kufunga na kuomba. Wakati ametoka kufunga na kuomba, Biblia inasemaje? Huku chini wakati Yesu yuko mlimani, hapa bondeni watu wamemleta mgonjwa mwenye kifafa na bubu. Wakawaleta kwa wanafunzi wake ili waweze kumwombea. Anasema wakaomba, wakaomba, baadaye waombaji na muombewa wanatazamana, hakuna mshindi. Wakiwa wamekata tamaa na kufadhaika, wanamwona Yesu anatoka mlimani pamoja na wale wanafunzi watatu. Wakati wanamwona Yesu akitoka mlimani pamoja na wale wanafunzi watatu, yule mwenye mtoto akasema, ninyi mmeshindwa, kumbe ninyi hamwezi. Akakimbia akaenda kwa Yesu na Yesu akamkemea. Akasema, nitakaa na ninyi mpaka lini? Sehemu nyingine wale wanafunzi wake wakazungumza, wakasema, Bwana, mbona sisi tumeshindwa kutoa hiki? Kuonewa. Mungu anapenda kushughulika na vitu sugu. Kuelekea mwezi huu wa 6 kwenda kule, nenda katishe kwenye familia yako. Kuna vitu gani sugu? Kuna familia moja nilikutana nao, wao familia mtu mwenye umri mkubwa kuliko yote ni miaka 40. Lakini wao wanakufa ndani ya miaka 39 na kushuka. Kwa hiyo mtu anapoanza kufika mwaka wa 39 anaanza kuaga. Jamani, si mnajua hatufikagi? Na ni kweli baadaye unamkuta ameondoka. Jambo lililo sugu limekaa muda mrefu. Kwa hiyo kwenye familia ile ni familia yenye miaka 40 na kushuka. Familia isiyo na babu aliye hai, familia isiyo na bibi aliye hai, familia isiyo na mama mkubwa. Ni eneo la namna hii. Lakini baada ya Yesu kuwa ameokoa, yule bwana akawa na mzigo. Akawa kila siku ya Ijumaa anaomba, anaiombea familia, anaikamata ile roho. Kwa nini sisi hatuvuki miaka 40? Vifungo sugu, kuonewa. Leo ile familia ina bibi. Leo ile familia ina watu wana miaka 60. Leo ile familia wanashangaa, yani miaka 60 kwa wao ni kibibi kizee, wakati si wenzao miaka 70, 80 na sehemu familia zingine mpaka 100. Mchana wa leo maombi, kufunga na kuomba. Ukishaona umeonewa, nenda kafunge na kuomba.
Pamoja na maombi tutakayoomba kanisani hapa, haya ni maombi ya ujumla, lakini kuna maombi yanayemhusu mmoja mmoja. Vifungo vyote, maonevu, anasema waliofungwa bila haki, matumbo yamefungwa bila haki, mikono kila unachokifanya hakifanikiwi, umefungwa bila haki. Na kutangazia kusudi, nenda kaombe, Bwana anakwenda kufanya. Kasome kwenye Biblia, kutakutana na mambo mengine mengi, mashambulizi yaliyopitiliza, yote yapo kwenye kuone, yani Bwana akomeshe. Unafunga na kuomba, si kwamba apunguze, akomeshe. Hatuhitaji tena kitu cha namna hiyo. Hebu tuangalie kitabu cha Zaburi 10. Kukomesha. Tuna kusudi ni Bwana akomeshe. Kwenye tafsiri ile nyingine kwenye Isaya anaeleza uovu, kulegeza kamba za uovu. Na neno uovu lililotumika pale kwenye Isaya, uovu maana yake ni kuonewa, sio dhambi. Kwenye unaweza kukuta mwingine akasema kufungua vifungo vya uovu maana yake niona dhambi zimenishinda nafunga. Ni kweli inawezekana, lakini neno halisi kwenye kitabu cha Isaya 58 mstari wa 6, uovu ni kuonewa. Uovu unatendewa jambo ambalo si haki. Lakini hebu tuone kwenye kitabu cha Zaburi 10 mstari wa 15. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 15. Uvunje mkono wake wa udhalimu na mabaya, uipatilize dhuluma yake hata usiione. Tunamwona huyu anasema Bwana uvunje mkono wake wa udhalimu na mabaya, uipatilize dhuluma yake hata asione. Bwana asifiwe. Tunaona bado ni kuonyesha Bwana haya mashambulizi yakome. Kuna mtu mwingine ambaye kazi yake kila anajua hivi karibu ugonjwa unakuja, lile tumbo karibu linafanyaje, linakuja. Au kwenye ndoa anasema hivi tumeshakaa tunacheka wiki mbili hizi, hivi wiki ijayo mimi makofi tayari. Kwa hiyo anajitabilia makofi, na ni kweli anakuja. Hebu mwambie Bwana komeshe makofi, Bwana komeshe udhalimu. Jambo lingine, kusudi la kufunga na kuomba. Tunaona kwamba kufunga na kuomba tunaweza tukazungumza neno lifuatalo. Mstari ule wa 15 na wa 10 pale pale kwenye kitabu cha tuliposoma kusudi la kufunga, mlango ule wa 20 mstari wa 14 na wa 15. Maandiko yanasema hivi, 14 15. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yehieli mwana wa Matani Mlawi na mwana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana huambia hivi, msiogope. Wakati wao wanaogopa, Bwana anamwambia msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hilo, kwani vita sio yenu bali ni ya Mungu. Tunapofunga na kuomba, Bwana, ule mfungo wa kufunga na kuomba unakuleta kwenye kuona kama vile Mungu anavyoona. Wakati wao wanaogopa, kumbe haukuwa wakati wa kuogopa. Lakini tunaona kwamba walipoanza kufunga na kuomba, anawaambia msiogope. Wanaanza kuona kama vile Mungu anavyoona. Kumbe vile vita aliviruhusu kwa ajili ya kuchapa na kuwafundisha adabu mataifa matatu. Wao walikuwa hawajui kama wanaenda kufundishwa adabu.
Wao walikuwa wanasema tunakwenda kumvamia. Watumishi wa Mungu, Mungu ataviruhusu vita vya miezi 6 mbele yetu kinyume na adui zako. Wao watakuwa wakijipanga, wanafurahi, kumbe Bwana ameficha kafimbo kwa nyuma hivi. Tulikuwa huko miaka ya zamani tukiwa wadogo, tulikuwa kuna mtaa fulani kulikuwa wanambwa, wakati wenzao wanafunga mchana, wanafungulia saa 3, wao hawafungu mpaka mchana, halafu kako njiani kana tuuma tuna wazazi wetu wamekuwa wakali, na yule bwana alikuwa anajivuna kwa sababu alikuwa na ukubwa wa usiku. Basi sasa tukasema tufanyaje? Tunayeumwa ni sisi. Tukaamua kuchukua, kulikuwa kuna fimbo fulani za mti unaitwa mkole. Mkole huwa unafanya fanya hivi, halafu umeweka kwenye moto hivi. Basi huyo tunaenda, kanakuja, Bwana tukachomoa, kana kakimbia hako. Kuanzia pale kila tukipita kanaanza kupiga kelele, kanakimbilia huko, maana kuna fimbo. Miezi 6 iliyo mbele yetu kuna kafimbo. Waje waje hao. Kuna dabi kati ya mimi na kati ya ufalme wa giza na ufalme wa nuru, kama dabi ya Kariakoo. Haleluya! Miezi 6 kuna dabi ya, yani kila chombo cha habari kinatangaza ufalme wa giza, tutaona biashara, tutaona watoto, tutaona hiki, tutaona hiki. Ufalme wa mwana wa pendo lake. Oh, haleluya! Mungu ni Mungu, Bwana wa vita. Tunaona hapa, nisikilizeni. Anasema vita sio ya nani? Vita sio yenu, bali vita ni vya Bwana. Kufunga na kuomba kuna kufanya uanze kutazama kama vile Mungu. Utakapoanza kufunga na kuomba, ninyi mnaokwenda kufunga mali Dar es Salaam, hamtafunga kwa akili zenu, mtafunga kwa kuongozwa. Utatazama kipi gani kinalipa. Wenzako wote watachukua. Nataka nikwambie hapa, hakikisha una roho ya Mungu. Usije ukajimaliza. Kiroho chenyewe akijajaa unataka kuona kama kumbe unaongozwa na akili zako. Rudi kumtafuta Mungu. Uwe na wakati na Mungu wako. Uwe na wakati wa kuongea naye. Uwe na wakati wa kufurahi naye. Uwe na wakati wa kusema naye. Kwa hiyo tunapofunga na kuomba, mfungo unachochea sisi tuweze kuwa na viwango vya kuona visivyoonekana. Kwa mfano, wewe ni mfanyakazi. Utakapokuwa unafunga na kuomba, yani mfungo wa kufunga na kuomba, utakwenda kukuonyesha uijue ile ofisi yako ikoje. Nimekuwa na ndoto fulani imekuwa kila wakati ninaiota. Nikawa mpaka sasa, Mungu inakuwaje? Kila siku naona kuna mechi. Mimi nilikuwa mchezaji wa mpira, kwa hiyo naweza kutumia mtindo wa yale ya kwangu. Kila siku tuna mechi, kila siku mechi ngumu, mechi ngumu, tunashindana, mechi ngumu, mechi ngumu. Imefululiza. Baadaye nikamwambia Mungu, nini maana yake? Akasema ni mfano, lakini sasa hivi kuna pambano linaendelea. Usiogope, unakwenda kushinda 100%. Kwa hiyo ninasubiria. Kuna wakati mwingine ni usiku mgumu, kuna wakati mwingine ni usiku natisha, kuna wakati mpaka unasema au nijisalimishe. Hapana, ni mechi inaendelea, dakika 90 lazima kushinda. Dakika 90 utashinda na uzao wako. Dakika 20, dakika 90 utashinda kazini mwako. Usiogope hata kama sasa hivi umeshafungwa 3. Kuna wengine mmeshafungwa 3 kiuchumi. Harudi mtu kijijini hapa. Nataka nikwambie, harudi mtu, afungi mtu. Endelea kulipia pango. Endelea, endelea. Nataka nikwambie dakika sio 120 za kwetu sisi huwa hatuna muda wa nyongeza.
Ni 90 tu zinatosha, labda za nyongeza refu alivyokuwa na kunywa maji. Lakini nataka nikwambie, oh, Mungu wangu ni Mungu wetu ni mzuri. Tunapofunga na kuomba, tunavigundua vita vyetu, tunamfahamu na adui yetu. Unamuona adui yako anakuja kukubusu, unaambia nenda. Chipsi gani? Sielewi chipsi yako, sielewi soda yako, sielewi zawadi yako, sielewi, sielewi. Na usikasirike ukimwona mtu amekataa cha kwako, mwambie nitawapa wengine. Roho Mtakatifu ni mzuri. Roho Mtakatifu anatufanya tuone kama anavyoona Mungu. Miaka mingi iliyopita nimeshawahi kutoa ushuhuda nikiwa kule Blantyre ya Malawi. Siku ambayo ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kuliko siku zote nimeshawahi kukutana nazo kwenye maisha. Yumkini nitakutana nayo, lakini ninavyoiona ile ilikuwa ni ngumu. Usiku wenye vita, ni kama nchi nzima, ufalme wote umehamia kwangu. Usiku mgumu, kuna baridi, lakini ilibidi nikaamka, nikapiga magoti, nikalia, nikalia, nikalia. Wakati ule nimemwaga askofu wangu mkuu wakati ni marehemu Mzee Kulola. Nikamwambia ninaenda, lakini ninashuhudiwa moyoni, mambo ni magumu. Akasema nenda na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Mungu akinituma, Mungu akikutuma ni tofauti na wanadamu. Mimi nikimtuma Bwana Amosi nenda dukani, ataenda mwenyewe. Lakini Mungu akimtuma Amosi nenda dukani, wataenda naye. Ndio furaha ya Mungu wetu. Mungu akikutuma kwenye biashara, mtakuwa naye. Atakuwa auditor wako, atakuwa kila kitu. Usiku ule nataka nizungumze jinsi ya kuona vile Mungu anavyokuwa. Yaani utakapokuwa unamtafuta Mungu, Mungu atakupa roho ya ufunuo. Usiku nimepiga magoti naomba, hata maombi hayaombeki. Watumishi wa Mungu hadi kiwa ngumu tunahitaji kuombeana tu. Nikiwa nimekaa kimya, nilikuwa nimekaa hivi. Nimekaa make siombi, nimebaki tu nalia. Vita ni kali. Hivi nitaamka leo? Usiku ule Mungu alisema nami, usiwatumikie wa Malawi. Usiwatumikie wa Malawi, maana hawatatambua chochote chema unachokifanya. Bali nitumikie mimi katika nchi ya Malawi. Kuanzia pale sikuwatumikia wa Malawi. Nikiona wamechukia, nasema mimi namtumikia Mungu. Kwa hiyo ufunuo ni jambo la muhimu. Tunapomtafuta Mungu, waombaji, tunapomwombea mgonjwa, wakati mwingine mgonjwa anaombewa kwa muda mrefu kwa sababu kuna roho ya ufunuo haijawepo. Kumbe kuna vitu vyake mwenyewe. Lakini kifikira pia, Bwana kafanye hivi, ondoka. Bwana anakwenda kukupa. Kwa sababu vitu vingine vya kuombewa, vingine ni ushauri. Kafunge na kuomba, Bwana atakupa ushauri. Atakupa ushauri wakati mwingine hata wa shughuli watoto wako, ushauri juu ya mume wako na kadhalika. Lakini watumishi wa Mungu, kwa nini tunafunga na kuomba? Kufunga na kuomba huwa kunachochea Mungu aingilie kati. Kufunga na kuomba huwa kunachochea Mungu aingilie kati. Kwenye hapa, kwenye kitabu hiki tulichosoma, Yehoshafati wameletewa taarifa ya uvamizi, tena ni jirani. Wavamizi hawako mbali. Yehoshafati akaogopa. Walipoogopa Yehoshafati, yani tatizo moja, vita vinavyoendelea, kuna watu wanawapelekea watu wa Seiri. Watu wa Seiri wana mawakala wao kule Yerusalemu. Wanawaambia hivi wameogopa bwana. Yaani nyinyi jiandaeni, tumewaambia mnakuja. Hivi wameshatetemeka. Lakini walipoanza kumtafuta Mungu, tunasikia habari Azaria huyu mwana wa Odedi Roho wa Mungu akasema hawa wanataka ufunuo, madamu wameshafikia hapa. Kuna wakati mwingine Mungu anataka uzipate network za mbinguni. Wote mnajua simu zenu zina mitandao ya minara. Sasa kuna maeneo mengine minara haishiki, na hata kwako kuna vitu vingine haishiki. Lakini anza kufunga na kuomba, unaanza kushangaa, hey, mnara nani? Imeshika bwana, imeshika bwana, imeshika bwana. Tunaona Azaria mwana wa Oded, network imekamata, anasema nisikilizeni ewe Yehoshafati na Yuda na ninyi mkao Yerusalemu, msiogope. Bwana anasema vita kuanzia sasa sio ya kwenu. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba mfungo unachochea Mungu aingilie kati. Bwana anajitokeza, vita sio nini? Sio yenu. Ukisoma habari pale, mfungo wa kufunga na kuomba ulibadilisha hata pigano lipiganweje. Wao walikuja kupigana, lakini Mungu akabadilisha mtindo, akasema ninyi mnakuja na mapanga, lakini mimi. Ukisoma habari zake, oh, pana habari njema, kamalizie mle mlango. Kufunga na kuomba, nataka nikwambie binti yangu, Bwana atakwenda kuingilia kati. Kuna chochea, kuna mlazimisha. Ndio maana kitu cha kwanza shetani akitaka kukuweza ni kukuondolea hali ya kuomba. Ulikuwa unaamka kuomba, huwezi kuomba tena. Unafikiri ndio tumekuwa kiroho. Oh, haleluya. Hey, yani vinavyonena kwa lugha ni vile vijamaa jamaa vile. Sisi tunasema tunanenaga kwa lugha kwa mwaka mara moja. Tena tunasema shaka, mwisho imeishaisha hiyo. Hatuna vitu yani vime Watumishi wa Mungu, hakuna kitu kibaya kama uwe upo kumbe haupo. Nataka nikutaarifu, kuacha kuomba ni kujihatarisha. Kuacha kuomba sio faida ya mchungaji. Kuacha kuomba ni hasara ya wewe mwenyewe na uzao wako. Watumishi wa Mungu, kufunga na kuomba ni kufunga na kuomba ni kupambana na vita sugu. Wakati tuliona pale ni kuonewa, lakini kunapokutana na vita sugu, vita sugu ushindi wake ni kwenye kufunga na kuomba. Hebu tuangalie, ndio tunakwenda kumalizia. Marko 9, kufunga na kuomba. Marko 9, vitu sugu. Kufunga na kuomba. Marko 9. Marko 9 mstari wa 25, 9:25, 9:25. Maandiko yanasema hivi. 9, nianzie mstari wa 25 na 26. Maandiko yanasema hivi: akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Nianzie mstari wa 20. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Na Yesu akiona ya kuwa mkutano umekusanyika, unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo mchafu, bubu na kiziwi, mimi nakuamuru umtoke huyu, wala usimwingie tena. Bwana sifiwe. Tunaona kufunga na kuomba ni kupambana na vita sugu. Haya mapepo ambayo tumeyaona hapa, akina Petro wamepelekewa, akina wale mitume wamekemea, wameshindwa. Waliposhindwa, mimi ninaamini wale ambao tumekaa kwenye wokovu wa muda mrefu, kuna wengine tumeombea karibu mwezi mzima, anafunguliwa anarudiwa, anafunguliwa anarudiwa.
Kuna wengine anakuwa na matatizo, lakini kuna wengine ni vita ambavyo vina namna gani, badilisha jinsi ya kupigana. Sasa huyu tumekutana wakina Petro, wale wanafunzi wamemwombea wameshindwa, lakini sasa na Yesu amekuja, vita sugu. Na Yesu alikuwa wapi na wao walikuwa wapi? Watumishi wa Mungu, tusizizoee huduma. Waimbaji msizoee huduma. Watu wa praise msizoee huduma. Asubuhi tulikuwa tunatangaza kwamba kuna watu huwa wanakwenda kupiga soga nje. Na wakati mwingine unaweza kuwakuta ni mashemasi. Na kuna wakati mwingine unaweza kukuta ni mtu kabisa ambaye anaweza kaitwa bibi ndani ya kanisa au babu ndani ya kanisa, na mkuta yuko pale. Na wakati mwingine unaweza kumkuta tena ndani anayeimbisha kipindi cha pili au aliyeimbisha wako anapiga soga. Acha mazoea. Mazoea. Hawa wako bondeni. Nini kilichowazuia wasiende na Yesu mlimani? Tuulizane. Alisema waende wachache? Hapana. Ila ni wale wa kujihurumia. Bwana, unajua Bwana Yesu ana maombi marefu. Ana maombi marefu mno. Niliwahi kukutana na mtu mmoja anasema, bwana mchungaji, bwana akianzaga kuomba bwana mpaka tunachoka. Akasema kwa jina la Yesu anaombea mpaka mashamba yetu. Maombi gani hayo? Kwa hiyo kuna watu ambao wapo hapo, yani anasubiriaga tu hivi, hata ameshaanza huyu. Hivi huyu msubirie tu. Ataombea na wiki ijayo. Ataombea na watoto walioko shuleni. Ya nini? Mbona Mungu anajua. Acha mazoea, nenda na Yesu mlimani. Wangelienda na Yesu mlimani, lile pepo sio la kitoto. Pepo lenyewe linaitwa bubu na kiziwi. Hutaki useme kwa jina la Yesu. Alafu tena kiziwi. Wewe jaribu lako ni kiziwi, linahitaji mkongoto hilo. Linahitaji mkongoto mkubwa. Linahitaji kufunga na kuomba. Jaribu lako la kazini linajirudia rudia. Linahitaji kufunga na kuomba. Watumishi wa Mungu, nataka nikutangazie ni kupambana na vita sugu. Kuna wakati mwingine mtu ameapa akasema maadamu, tena wanasemaga sijui masafi ya nini, wengine wanasema mukwi, wengine wanasema basegito. Wanaapa. Wanapoapa, watumishi wa Mungu, mimi nirudie kwamba Mungu kwenye mfungo anahitaji gharama. Adui yako amewekeza, mbona wewe unawekeza vya hovyo? Adui awekeze kwenye miungu yake na mimi niwekeze kwa Mungu wangu. Maduka yakiwa yanapatana pale, lazima atahama. Lakini sisi kwa Mungu wetu hatujawekeza. Maombi yenyewe, Bwana, Bwana Mungu, Bwana, Bwana Mungu, huku nafunga funguo hii ndio yenyewe. Ndio maombi yenyewe hayo. Mwenzako ameshinda usiku kucha uchi. Mwenzako ameshinda usiku kucha akiwa ananong'ona kwenye fuvu la kichwa. Mwenzako ameshinda usiku ule anakwenda kutembelea mahali ambapo kuna mtoto wake yuko pale amemuondoa kama kafara. Mimi nakwambia na wewe ongeza gharama. Gharama ni ndogo, damu ishamwagika. Wewe ni kuacha kula, wewe ni kujikana, wewe ni kupunguza baadhi ya vitu. Watumishi wa Mungu, Biblia inasema akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi. Kuna vitu vingine vinataka gharama kubwa. Halafu usijivune, gharama ile sio kubwa, ni ndogo, isipokuwa Mungu anakuchokoze Mungu, nikaribie na mimi nitafanyaje? Sasa Mungu hatua yake, mimi hatua yangu ni hizi. Sasa Mungu ambaye mbingu ni hazimtoshi, dunia ameweka miguu, mimi nikipiga hatua moja, yeye ya kwake si yuko ni, tena ameshanipita.
Yaani amenipita, liko kwenye uvungu tu hapo. Maana hatua yake ni kubwa. Kufunga na kuomba, mimi niache kula chakula. Naacha kujizuia, simu kaa pale. Naacha mitandao, acha pale. Wakati namtafuta yeye kutoka mbinguni anashuka sharp. Anamwambia pepo, bubu na kiziwi, toka na usirudi tena. Kumbe kuna vitu vingine lazima visirudi tena. Mungu akubariki. Tusimame. Nikualike. Nikualike. Adui zako wana gharama kubwa. Wekeza kwa Mungu mpendwa. Wekeza angalau, sema mene mene tekeli na pelesi kwenye kitabu cha Danieli. Mene mene tekeli na pelesi. Maana yake umepimwa kwenye mizani. Umeonekana umefanyaje? Umepungua. Lakini jina la Bwana ametuona tumepungua. Miezi 6 mbele yetu tunautafuta, tunauendea uso wa Bwana. Mungu akubariki ukiwa umesimama. Mungu mchana wa leo akupe ndani yako hamu, shauku na njaa na kiu ya kumtafuta Mungu. Nini kinakwenda kutokea miezi 6 ijayo? Nini kinatokea? Kuna mtu mmoja huko nyuma alienda akasema, Bwana, kitu cha ajabu nimekiona. Nini? Nimeona majeneza kama 200 hivi na yote yameandikwa jina lako. Mangapi? 200 yameandikwa jina lako. Kumbe la kwanza liliandikwa likashindwa, la pili mpaka 200. Na kutangazia majeneza yote yamebaki, yanasema tumepoteza mbao zetu tu. Tumepoteza, tumepoteza. Walipoandaa jeneza ukafunga na kuomba. Walipoandaa tena ajali ukafunga na kuomba. Hiyo kuna ndoto zingine unafadhaika, unaamka amekufa mumeo, amekufa mkeo. Acha kuanza matanga, nenda kwa Mungu, mwambie hafi. Wewe ndiye unaimiliki mauti na unazo funguo za mauti na kuzimu. Mtoto, baba, mchungaji, mzee wangu wa kanisa, yeyote hafi, hata kama yatabaki tu orodha, wanabaki tu yako mangapi? 250, wiki lijalo 260. Wanaendelea mpaka kuna siku nitaondoka na utaondoka, tutaenda katika kifo cha kawaida ambacho Bwana amejaa neema. Tunakwenda kuimba, na baada ya kuimba mwambie Mungu afanye kitu kwako. Miezi 6 hii tumekopeshwa. Miezi 6 hii tunakwenda kumtumikia Mungu. Miezi 6 hii tunakwenda kumjengea Mungu wetu nyumba kubwa. Miezi 6 hii Bwana anakwenda kuruhusu tukomboe viwanja vyetu ambavyo bado hatujamaliza. Miezi 6 hii Bwana anakwenda kukupa hela ya finishing au ya kuinua au ya kuwezeka. Miezi 6 hii Bwana anakwenda kukurudishia afya. Tunakwenda kuimba. Baada ya kuimba utakwenda kumwambia Mungu akutendee nini. Miezi 6 hii Mungu amimine roho ya kumtafuta Mungu, kufunga na kuomba kunakoongozwa na Roho Mtakatifu.
Niweke karibu nawe,
Karibu nawe, nirejeshe
furaha
furaha ya wokovu,
wema,
Asubuhi ya leo Bwana ana jambo na wewe. Asubuhi ya leo Bwana anataka akurejeshe, akuondoe kwenye mazoea, na kutokana na mazoea adui ametuweza mpaka ameonekana anaweza, kumbe ni sisi. Bwana kurejeshe. Mungu amimine leo, anasema atamimina kwake mchana wa leo. Hebu mfungulie moyo wako, fungua moyo wako, vipe nafasi vitu vya kimungu, vitu visivyo vya kimungu vipunguzie, vitu visivyolipa viondoe, vitu vinavyolipa vya kiroho vipe muda. Jipe muda wa kuomba, jipe muda wa kusoma maandiko, jipe muda wa kutafakari. Baada utakaporejea kwenye hali na tabia hizo, wewe utakuwa sio wa kuchezewa, wewe ni moto. Hebu mpazie Mungu sauti leo. Mwambie Bwana nijaze, mwambie Bwana nirejeshe, mwambie Bwana ninakuhitaji. Mwambie kama ilivyokuwa kwa Jehoshafat na kama ilivyokuwa kwa Asa. Oh, fanya jambo jipya kwangu leo. Fanya jambo jipya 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 leo. Ni Jumapili ya mwanzo ya mwezi wa 7. Anza nasi Bwana. Anza nasi Jehova. Anza nasi Mungu. Anza nasi Bwana. Anza nasi, anza nasi, anza nasi, anza nasi. Bwana yuko karibu na wewe katika jina Yesu. Mwelekezee shauku yako, mwelekezee njaa yako. Mwambie Bwana afanye jambo jipya. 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 Nimedhulumiwa, nimeonewa. Nimedhulumiwa, nimeonewa. Mwambie Bwana afanye jambo jipya. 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 Katika jina la Yesu. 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 Fanya jambo jipya. Fanya jambo jipya. Fanya jambo jipya. Lichipuke. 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 Fanya jambo jipya. Fanya jambo jipya. Fanya jambo jipya. Mungu wa mambo yasiyowezekana yakawezekana.